Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi, na wala sisi hatujipongezi wala hatujivunii kucheza hatua ya makundi. Simba tunajivunia kucheza robo finali. Simba tunapenda na tuna wachezaji wa quality ya robo finali. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho na Horoya na itakuwa mechi ya kujipongeza na kuanza kupiga hesabu ni kwa namna gani tunavuka kiunzi cha robo finali kwenda nusu finali. Mdogo mdogo hivi hivi tu, mdogo mdogo utafika.
Taarifa za Chama wanazo, maana Chama leo kafanya balaa hapa uwanjani.
Chama kila siku anafanya balaa, na haya ndio maisha ya Chama ya kila siku. Leo kawafanya vibaya, amewapelekea moto, amewapiga chenga nyingi, amewafunga. Huyo anarudi zake Masaki kwenda kula upepo wa bahari.
Mechi ambazo Simba ameweza kucheza mpaka sasa tumeona eneo la ushambuliaji wanashindwa kupachika magoli licha ya kumleta Jean Baleke. Wewe kama afisa habari wa Simba unazungumziaje swala hili la washambuliaji mpaka sasa kutopachika magoli kwenye michuano hii?
Bora kushiba, umekula nini sio issue sana. Hii ni Champions League, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa tu ndio wanashindana shindana, sio wengine. Yani ni mabingwa tunashindana shindana. Kwa hiyo upatikanaji wa mabao ni mgumu. Of course wapo watu ambao wanapata mabao mengi, ni wao wamebarikiwa, lakini kwenye Champions League unacheza kwa hesabu, unacheza na wakubwa wenzio, unacheza na mabingwa wenzio wa nchi mbalimbali, unacheza michuano mikubwa kabisa yenye thamani kubwa barani Afrika. Kwa hiyo usitegemee kupata mabao mengi. Mabao mengi hayo ukimpata mtu kamotia unaweza ukamweka, lakini muhimu katika Champions League ni kukusanya alama tatu na kuondoka na alama zako. Ukitaka kujua kufunga goli kwenye Champions League sio jambo dogo. Mwangalie huyu Vipers, ana mechi ya 4, hana bao hata moja. Yani hajui kushangilia bwana, ana moja. Kwa hiyo ndio uone ni kwa namna gani upatikanaji wa mabao ni mgumu kwenye Champions League. Muhimu unakusanya alama tatu, unasonga mbele. Simba tuna goli mbili za Dusko Dusko, lakini tuna alama 6.
Ahmed.
Kwa mfano tungekuwa na magoli 6 alafu tuna alama 2, nani angetuona shujaa?
Ahmed, Simba anashinda, lakini kama anashinda naomba Mungu, kwa maana performance yake sio iliyozoea. Simba yuko kwa Mkapa kama hivi, anakutana na Viper ambayo mnasema ni size yenu, basi 3-4 kwa miaka ya nyuma ambayo alikuwa ana perform. Unadhani shida iko wapi? Mnaungaunga au timu bado ndo mwalimu mgeni?
Kwanza Vipers sio size yetu. Vipers ni mdogo zaidi. Vipers tunamudu, tunamuweza. Yani Vipers ni mtu ambaye tunamuweza pasina kupiga hesabu nyingi. Kama ambavyo nimesema, na wenyewe wanakuwa na ubora wao kwenye eneo la ulinzi. Ndio maana upatikanaji wa mabao unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tumepata matokeo, tumesonga mbele. Muhimu kushiba, umekula nini so
Ahmed, kwa sasa waambie mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Horoya katika dimba la Mkapa, mahali ambapo mmepafanya nyumbani hivi sasa.
Ya mechi yetu na Horoya ndio itakuwa mechi yetu ya kutupeleka robo finali. Kwa hiyo sisi kama Simba tutakwenda kupambana kwenye mechi hiyo kuhakikisha kwamba tunacheza robo finali msimu huu. Hatukubali na haiwezekani Simba kuishia hatua makundi. Robo finali ya msimu huu iko mikononi mwa Simba wenyewe. Ni jukumu tu la kumfunga Horoya goli 1, goli 2, ili mradi tumfunge, tumekwenda robo finali. Sasa kwenye mechi kama hizi za mtu kuhamua hatima yake, mnyama kuamua hatima yake, tena Benjamin Mkapa, lazima tufanye maajabu makubwa. Mimi niwaambie tu wana Simba, niwaalike tuanze kujiandaa kuanzia sasa. Tarehe 18 tunakwenda kuingia robo finali.
Kesho kuna jambo pia au utakuwepo au mwisho labda mtu yoyote, labda siku ya wanawake duniani, maana pia kuna watu wengine kama sisi tuna tuzo zetu siku ya kesho.
Yaani watakie heri wanawake wote duniani kwenye siku yao hii muhimu. Wanacheza wana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi, maendeleo ya dunia.
Mbona kucheza
Na sisi kama Simba wanawake wana mchango mkubwa kweli kweli kwenye maendeleo ya Simba. Kwa hiyo niwatakie Happy Women's Day wanawake wote duniani.
Mtani kesho anacheza dhidi ya Real Bamako Confederation Cup.
siku ya kesho kuna jambo jingine.
Una nini cha kuambia?
Kusema ukweli wa Mungu, sifuatilii kabisa kuhusiana na kombe la shirikisho.
Ndio nimekupa taarifa.
Yani hakuna kitu cha kuvutia kule kwenye kombe la shirikisho. Vitu vya kuvutia viko Champions League. Al Ahly ana struggle hivi sasa, kwa hiyo unamwangalia Al Ahly anavyo struggle, unamwangalia Zamalek anavyo struggle, unamwangalia Mamelodi Sundowns anavyogawa dozi, unamwangalia Raja Casablanca anavyotakata. Yani kuna vitu vya kuvutia huku kwenye Champions League. Usichanganye biriani na makande.
Biriani imenoga nyinyi. Simba mnaendelea kukiwasha huko kimataifa. Labda somo kwa timu ambazo zipo hapa ndani ili nazo zijifunze katika misimu inayofuata.
No, tumeshaacha kutoa masomo kwa sababu watu hawatuelewi. Yes, sisi tunafanya maisha yetu Simba Sports Club. Tunaitengeneza Simba. Hatumfundishi mtu. Watu hawaelewi kaka, watu hawaelewi.
Kuna hesabu zilipigwa, wengi waliamini kwamba Simba asingefanikiwa kusonga mbele, lakini hatimaye Simba Sports Club sasa imeonyesha njia. Horoya amepigwa 3-1. Unawaambia nini wale wote ambao walikuwa wamekata tamaa?
Asante sana.